Nakwambia the heat is hitting.
Aha.
Watu wanaweza sema tuko wapi? Yaani my G.
Naweza sema tuko Quiver
You will never know uko wapi until upate mali huko.
Unajua
You know?
unajua hii ni festive season.
Manze, imebidi tumetembea mahali panaitwa Entumoto.
Eh.
Yaani leo hata tujaanza na mbwembwe. Na unajua wase wanaweza tulia.
Aha.
Video kitambo inaingianga tu na tu point blank. Oe, kupa kuchie. Leo na realize ambience cave imefanya tuka change. One will not tell. Ati mnaweza tu ingia tu relaxation mode. Eh?
Eh.
Manze, vile inafaa.
Inaitwa the ambience cave.
You'll manze, ambience cave.
Yaani kuna tu kale ka feeling fulani.
Ka relaxation unaweza sema yenyewe we are in the coast. Ah, not in the coast, in the festive season.
Tumetoka kwa mawe.
Pia tusikalie mawe sana.
Alafu unajua tena ni kufunga mwaka. Mwaka imekuwa na mambo most.
Eh, manze. So inafaa manze relaxation inaingia in handy, especially at this good time, eh, you know.
So una relax. Eh, optimum. Ehe. Unasemaje kwa viewers wetu hapa Ambience Cave? Wanaweza kuja ama
Ambience cave manze, unaweza tembea. Make sure ukifika pale Entumoto, hapa ni Kasarani, mahali panaitwa Seasons. Ukishuka Seasons, teremka na hiyo njia upite PCA. Upige sasa diversion to your right. Teremka kabisa mpaka mahali na kuleta. Utafika tu utaona signboard kubwa inaitwa Entumoto. Manze, it's a very chilled place. Unaweza kama mcheki kile inaendelea hapa hivi. Wanaendeleza mambo poa. Na huyu kijana hapendi jua. Kijana
jua kidogo ushaanza kutoa handkerchief. Na wewe mwenyewe uko na dark skin.
huyu manze,
Unajua mi ndio nimewabebea melanin.
Skin yako kwani ni rangi? Si melanin? Hii yako ni rangi.
hii yake tu amepakwa rangi.
Eh, hiyo hapo kwa rangi. Unasema
Bana, ama ukipile mambo ya weight.
Ehe.
Christmas unaonaje?
Kweli?
Utameza meza zile mitango tumeambiwa tunafanyiwa lip indonga lip suction ama inaitwa nini?
Ati ni Ozempic hizo.
Oh.
Ozempic hizi.
Aha.
Nimesikia watu wana go hard na wasichana wenye wanafanya hizo ma Ozempic.
Aha.
Manze. Watu wanasema oh it can lead to, wachana na huo msee aishi wenye anataka bro.
Mambo ya kansa
Oh cancer utapata cancer, let them do what they.
Wewe huamini kuna risk.
Lakini kuna risks, but huyu msee mwenye anaenda kufanya obviously amesha mitigate.
Risk.
Ashajua hii risk ni kitu naweza manage.
Anajua anajua mahali anaingia.
Huwezi taka tu pia kila time wewe unalia tu.
Sasa tutakula nyama Disemba.
Nyama lazima ukule, lakini nimesikia Januari unaingia leo live Ozempic. But anyway wadau, mimi nakanga hivi, acha niwarushe tu topic of the day. Unajua mara mingi but it is on a Friday, but tunataka kuingisha a Friday with a Thursday vibe. Inaitangwa TBT. Kuna kule memories mtu anakuwa nato. Si tu wa mwaka, tu wa mwaka tumefanya. Sasa kuna kuwaga na zile tu memories mtu ako nato sana sana tu high school.
High school, pia Krisi.
Vitu high school na Christmas ama Christmas ama Christmas
Usisahau Krisi bro, sijui kama umepitia kale ka experience mnavaa suti same familia eh,
bana ama Christmas at our young age.
na young age man. Ah,
Yani hiyo time ndio ilikuwa Chrissy. Yani ulikuwa unaona Chrissy damu tu inachemka.
mazee.
Mimi nakwambia juzi nimeuliza mzae, ai, kwani hata shopping? Ananiambia siku hizi si mko kazi. Hata nyinyi si mnunue, hata nyinyi si mnunue.
Unaweza jifanyia.
Nikajua kimeturamba.
Ah,
Wewe pande yako unaonaje Matedi Chrissy?
personally na feel responsibility imeshift. Mimi mwenyewe sasa hii nikifikiria maybe kujibamba, mimi ndio nafaa ni hold hiyo responsibility.
Ehe. Yeah.
Si aspect kaya venye mlikuwa mtoi, unajua vitu zina happen tu.
Eh.
Actually I think by 24th, 23rd suti zilikuwa zishaland kijani.
Eh.
Shapelekwa huko wadhimu, pelekwa maybe soko, umetafutiwa very good clothing. Ukishaona umebaiwa suti unajua kwanza hiyo 24th ama 23rd mna travel. Mkitravel huko ni unasalimia uncle zenyu wote, unajua tena si Waluya mazee. Mazee huwa tuna cherish
Inare
Ni kuingia kuingia.
kitu ja aspect cultural celebration. Ndio mambo yetu ma.
Ai. Unaingia unapiga
mwende nazo na mrudi nazo.
Alafu mzee, unajua si kwetu tulikuwa na nini fulani, tulikuwa na culture fulani ya kubai masuti.
manguo zinafanana.
Mzee alikuwa anaamua hii Krisi ni color blue. Eh, man, tunapiga blue hadi iko na picha yangu na suti ya color blue, si kama umeicheki na goggles fulani hivi.
Mnapiga blue head to toe. Ehe.
Alafu nimevaa na bata za shule. Mazee nilikuwa na feel.
Ala la la.
Mbele
Uko over the roof.
Hiyo ndo Krisi yangu jo. Lakini siku hizi sasa Krisi ni like any other day.
Eh, Chrissy. Chrissy ni hata
imekuwa kitu ya kawaida.
Acheni niwashtue, mimi nimeona Christina kama kitu inakuja kwa thought yangu ni Januari, tunafaa tujipange Januari. So siwezi imagine kuspend a lot of time na resources given that niko na Januari. No, watu wasemanga Januari.
I know.
Male sijui mambo yako vipi?
Januari ni noma. Manes, unasemaje? We Krisi, TBT ya Krisi pale home.
Mi Krisi yangu, kesi yangu mi nilikuwa nianza mapema as early as November.
Ala,
Unapata tukifunga shule,
sharp.
mbwembwe ilishaanza, mbwembwe ilishaanza.
Ushaingia mbwembwe. Ehe.
Umejitayarisha pale mashopping, lazima ufike nyumbani pale kule kanyamanyama hivi. Au ukimaliza, lakini nilikuwa nakula for 2 months. Yangu ilikuwa 2 months.
2 months.
Yangu ilikuwa siku 2.
Eh.
2 months.
Muliko machapa Krisi 2 months.
2 months. From November, December,
Damn. Yeah.
Ati Krisi 2 months.
Januari unarudi kama mnafungua shule kesho.
Ah, mamako ni kama alikuwa tu anataki hapo anataka huyu jamaa kwa
2 months hapo na umetuenjoy mzee.
Mimi
spoil.
Huwa anatuenjoy. 2 months aje?
Nadhani
Kwani ako kwa timu ya Ruto? Ako kwa the Uhuru family.
ndio unashangaa.
mine it was very precious.
Ehe.
Man.
Ukifanya na celebrate hadi inafika point hadi the whole year hutaki kurudi ushago. Unangoja tu November iende.
Sio boy. Ehe.
But I see sasa hivi nao imekuwa any other day. Sasa hivi imekuwa kama siku ya kawaida kwangu.
Any other day. Ah. Ehe.
Sasa hii unakuja na majukumu mwenyewe. Sasa unapata ile time ya kwenda 2 months.
Yeah. Hakuna.
Hakuna. Sasa hii ni kawaida ukifikia tu Januari venye itakuwa.
Anakuja sasa tuende Coast. Unajua huyu jamaa amegrow Coast.
Huyo amegeuka Swahili.
Ndio maana tunamuitaga Mswahili by the way.
Swahili.
Mswahili manze, wewe ni mtu wa Coast bana, mbona una sweat hivi?
Je, jua
Kali ni
sasa ya kosi unaona sasa.
Sasa si Coast sasa umegrowaje Coast bana bule jaja.
Sahii ningetaa chara za pesa sasa.
Ungekuwa kwa vest.
Unasikia vizuri.
Yeah, man.
Nakwambia unayeyuka.
Kajua kamekuwa mingi bana. Sasa ni na vijana amejiandika kwa
Anayeyuka. Huyu boy anayeyuka mbaya. Anyway, ndugu yangu from Coast.
ni mtoka mjengo ndo kuingia podcast.
Nakwambia hapo hivi tunayeyuka wewe.
Inabidi tutafute kivuli.
Anyway, Christine ilikuwaje mandako?
Kimsingi.
Cha msingi ni
Ah, tupe tupe.
Hadi
cha msingi
Unajua, mi kitu moja huwa nasema, natamani sana tungeweza kurudi utotoni man.
Eh,
Kwa sababu tulipokuwa wadogo
Utotoni gani ile ya baba mama ama ingine ya juu kidogo?
zote zote,
Oh. Ehe.
sababu nimefanya nimesema
Au ulikuwa unasema ungetamani kurudi utotoni?
ningetamani kurudi utotoni because we were free, tukuwa na responsibility, maisha ilikuwa tu poa.
Ehe.
Mimi nakumbuka nilikuwa najua kila mwaka Disemba shago time, ningeona tu bado tulikuwa tunafunga Disemba hizo enzi. Disemba tu ikifika, mama tayari anaanza kuniambia mambo ya kwenda Migori.
Ala.
And it was such a joyous moment. Ningekaa Migori the whole month na kina shosho nini, nakula omena, nakula samaki, yani vitu si za kawaida. Siku hizo chapo had value, man.
Mwanzee,
Hii
Bele kitambo jamaa alikuwa anavaa chapo.
sisi chapo alikuwa anapenda chapo. By the way, alikuwa anataka kujiita sijui ex Chapo.
Hadi jina ya usanii alikuwa anataka kujiita nani? El Chapo, El Chapo, Chapo ama
El Chapo ama El Chapo.
bwana,
El Chapo pia ingebamba
hadi alikuwa anatuambia ati akitaka kukatia dem, line yake ni ati by then naweza piga chapo.
na kupenda kama chapo.
Oh boys,
Yaani ulikuwa chapo manze.
wewe ni msupuka chapo na anaingia box hii time.
line zako zinafaa zimekauka.
Bana. Eh.
Unakuwa na dry line.
Acha wivu, acha wivu man, acha wivu. So kimsingi
Chips water
Eh,
nilikuwa nasema chapo had value. Siku hizi chapo na ishara za almost every week.
daily, yani
Nasikia tu hata mi
chapo ndio cheap siku hizi.
yeah, man.
chapo siku hizi ni kama nadhani ndio most affordable.
the most affordable price.
Yaani ukiwa umesota unasema tu acha nibuy chapo.
Unaisukuma na maji ama.
Ni kunywe na kahawa.
The most ya maji.
Cold power.
Eh.
So vile Mazee amesema like PC imekuwa sijui ama ni juu tumekuwa wakubwa, labda watoto bado wanaiona ikiwa fit,
Responsibility.
Mm.
but kwangu mi naona nataka tu ipite iishe, Januari nawazia viti, lazima tununue viti, unaona, tunahama. Mambo ni mengi man. Yeah.
Pole.
Noma. Sasa wachana sasa na hiyo. Unajua nyinyi mmenipeleka TBT at home.
Aha.
Hata mimi yangu ilikuwa deadly hapo kwa TBT at home. Kwanza sisi tulikuanga unaona wale rich neighbors. Ndio tulikuanga rich neighbors. Mamangu alikuwa tu anaingia tu pale mtaani mapilao bro. Gawanyia watu eh?
Kisha
Anapea tu majirani.
Community service.
Kuku ndo hizo zimeanguka, yani ilikuwa tu noma. Chapo ndo hizo zimeshapikwa. Yaani kirisi ilikuwa dead. But kuna memory tunataka tupige hapa. Memory, unaona hiyo time umesha look forward to Krisi. Ndasemaje? Usha look forward to hiyo Krisi uko high school, umefikiria sana. Unajua manze Krisi inafika tunaenda kuinteract na watu wa mtaani nini nini. What's that worst memory imeshai happen kwa hii festive season straight after you had a lot of expectation? Hiyo time tu ukiwa mdoi.
Oh.
Hiyo time najua makuzo amekuja. Yeah? Yaani kuna vibe tu ya family uniting mabeste. Nini ishai happen mkiwa labda kwa hiyo ocha yenu kakitu kalikubo tu yani fuck ulikuwa tu unasemaga hii bana, hii ndio ilikuwa worst Christmas.
Kitu ilikuwa imenibo. Wewe uko na hebu tupatie.
Mimi niko nayo.
Eh?
Mi nakumbuka
Hata mimi ni kama nimeingia kuyeyuka.
kuna time nilikuwa nimetoka shule, the following 2 days later nikapelekwa ushago.
Wimbo
Kumbe sijui kwa kazi ndio imeningoja kulisha ng'ombe na mbuzi. Nilisukuma wewe
Kuna ng'ombe na mbuzi Ukambani kweli?
unazilisha wapi?
Unazilisha nini?
Unazilisha
Unalisha mchanga ama?
zikule mchanga ama zikule nini, but mimi ndo nalisha
wewe ndio unalisha tu.
Yeah.
for 2 months.
Ai
Kwa hivyo unajua mfanyikazi alienda wapi? Kumbe wewe ndio umetegemewa.
ai ai ai.
Januari wabaki wakihangaika kutafuta mfanyikazi.
Oh my God.
That period sasa hapo ndipo nilianza kurudi ushago nikiwa mdogo.
Ehe, ehe,
Juu kitambo sikuwa nafanya kazi saa hiyo.
ehe,
Ulikuwa unangojea tu ikifika hivi unaenda kula, unaenda kutembea kama ni soko.
ehe,
But unapewa kazi ya kulisha ng'ombe na mbuzi.
ehe.
Eh, ni ngumu.
Wacha sasa nikupatie yangu.
Eh. Bedu jamaa ulima kila time akienda ocha.
You normally unalima nini nini, alafu unajua si vijana wa town. Tumerejiwa town.
Mm.
So ukienda Ocha kuna ile watu wanakuheshimu. Si mna understand hizo dynamics.
Eh, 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 eh.
I think umesikia hizo story na nini.
Kijana wa tao eh. Eh.
So kuna time hiyo idea iliniingia na ikanidanganya. Niende kwa harusi. Nikidhani hata ilikuwa harusi hata sijakuwa invited. Nilikuwa tu na idea, mimi ni mtu wa Nairobi.
Niende nikatambulisha.
Acha niende tu, watajua mimi ni mtu wa Nairobi hata venye navaa. Wakiniona tu hivi, wakita watu wa tent ya Nairobi alafu nijifanye niko kwa tent ya watu wote, akaniambia toka hapo. Hapo si kwako.
Kuja hii pande nyingine.
Kuja huku. Hai. Sijui ni makuzo wangu nilienda nao ama sijui kwa nini.
Eh.
In short, hiyo siku iliisha kazi ya dishi.
Ah,
Na
Hiyo ilikuwa disappointment kubwa hatari.
watu wa Nairobi ndio walikuwa wanakula peke yao.
Si unajua sasa pale Ocha inakuanga after wamesha lay down the rings na nini nini, maharusi wametoka, inakuanga aspect ya tumeona wenzetu wakioana, si sasa pia tubugie, situtie kitu kinywani.
priority. Eh, eh.
Sasa wanasema oh, pastor tembea, tafutiwa mahali, watu wa Nairobi, watu wa Nakuru, hizo town kubwa wanaitwa ati endeni nyumba yenye iko left.
Akaya aume kitu waingie.
Ingia mahali fulani.
Ukijifanya wewe mtu wa kijiji ati unataka kuamka na watu wa Nairobi. Wanasema hiyo ni tabia gani tunaonyesha wageni? Hata mbele ya wageni tu. Unaweza pata nguvu ya kuonyesha ujinga. Unaona? So wale nimerelax nini, I think ilikuwa idea, alafu pia nilikuwa na utoto. So nilikuwa na hiyo idea wataniangalia tu sura wadhani nimetoka Nairobi. So walitaja kila msee, alafu wakasema wenye mmebaki hatuwezi wanyima chakula, ni haki kweli?
Hapo ndo ulijua watu wa Ocha mnafanana.
Nikajibu hapana. Wakasema chenyu kimo motoni. Alafu after 30 minutes imekaribia 6 wakatuambia tupange line. So ilikuwa rice na supu ya maharagwe.
Ala.
Rice na supu ya maharagwe, tumepanga line, nakumbuka hadi ilikuwa inanyesha. 10 people ahead of me, chakula ikaisha.
Ah, worst.
Huyo mzee akatuuliza, si hata nyinyi mnaona? Hata akaambia wa mama, hebu fanyeni hivi sufuria. Si hata nyinyi mnaona? Si ati si tumewanyima.
Imeisha.
Tumewanyima kweli?
Imeisha.
Tukasema hapana.
Ah,
Tuko kwa line tukasema hapana. Lakini kwa moyo unasema
imeharibika.
Hujakula kitu the whole day. Unajua home ocha kama si ocha ni ugali tu na sukuma bana.
Na umeshangilia.
Ikienda sana ni kunde ama managu.
Ah,
So saa zingine unatamani kwenda hata harusi ukule mchele.
ah, yeah. Mimi kuramba.
Ah, hiyo iliniramba hiyo.
Oh my God.
Hiyo ilikuwa experience.
Hii inakaa ile.
What a gwan.
Hiyo ilikuuma.
Eh.
Mswahili. Hata kama kuna mahali umekatizwa bana. Chakula ikiwa mbele yako. Lakini si chakula tu.
Unatolewa nyama kwa mdomo.
Worst memory.
Ehe.
Mi nakumbuka tu wakati nilikuwa naenda kwenda ushago, ni wakati nilienda alafu nipate akina Andia wameenda.
Ah. Andi ni nani?
Hujui Andi?
Okay. Okay.
Huyu alikuwa mlaji huyu.
Okay.
Sababu unajua ilikuwa mimi, then my three aunts na one small uncle. So unaona hiyo dynamics yote tulikuwa watoto. So anytime wako hawakuwa, nilikuwa na feel tu lonely. Otherwise I had the best Christmases, hakuna mtu. Ukiangalia bado nachapa sukuma.
Ni majuto ni mjukuu.
So bila auntie huwezi enda.
Majuto ni mjukuu.
Alikuwa kama hakuna watoto wengine, unajua sasa amebaki peke yake. Pale inabidi tu amekaa na wazazi.
Kwako ilikuwaje mzizi?
Mimi manzee, mimi nimekuwa na best. Lakini after nilianza tu rich, rich neighborhood.
Ni rich neighborhood, unasema?
Lakini after nimeanza tu kudevelop kidogo tu hivi. Wakaanzanga kuniwacha. Sema manzee, wewe baki sasa, wewe ndio utachunga boma. Sasa wao uendaga tu. By the way, this is wenda ocha wananiachia Nairobi.
Wanaenda ocha wanakuachia Nairobi.
But uzuri walikuwa wanaachaga kitu ya kuuma bana, walikuwa wanaacha poa. So walikuwa wananiambia,
Na wewe unatafuta wasichana huku Koinange unawaleta.
ah, wewe sasa unaharibu.
Ah?
Sasa nadhani hiyo kuachwa back then.
Ehe.
Back then ni same thing. Mwanzo unapigwa tu mapicha magazine wako wanajibamba tu kule maghetto nini.
Na hizo
Alafu another one. Wacha nimalizie alafu nikupatie nafasi. Sasa nilikuwa nimeuliza, hata ni mimi nimedigress. Nilikuwa nimeuliza yenye ulifanya kitu mbaya ifanyika. Sasa yangu ni kwenda kucheza manze makazins wote. Tulikuwa makazins kama 10, 12. Tumeenda kucheza kwa mto. Manze wale makuzo wengine wote wanaruka tu mto vizuri manze. Kwanza anaruka wawili, watatu, wanne, kila mse tu anaruka tu in the right direction. Kila mtu tu anaruka vizuri, anaruka vizuri, anaruka vizuri. Manze kufika time yangu.
Chubui.
Chubui. Na wazazi wangu si watu understanding, wataelewa ati umeenda kucheza. Mbona nguo zako ni red? Sasa hapo ushaanza au wengine wote wamepita vizuri.
Na wengine sasa
Mbona wewe ulianguka? Sasa manzee, pale kwanza ni kukaa kwa jua at least ikauke, but haziwezi kauka. Ile siku unataka nguo zikauke.
Kuna kitu kwa pale sasa hadi Yes teacher, yes teacher.
Ile siku ile siku unataka nguo zikauke manzee ndio zikaukange. Sasa manzee nilifika home wet. Ai. Ai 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 ai.
White casual wanani.
Ala la 9 years. Nilipigwa bro. Sasa nika regret. Nilikuja ocha kufanya nini? Hii Christmas hata nini itafuniki bro.
Kama ndio maana uendangi.
Manze pia trauma. Pia trauma kaa hizo zinacheza pale. Ndio maana siku hizi mi ocha naweza enda huko nianguke tena.
Unafikiria unaweza enda huko ukwe wet. Ukwe wet.
Nikuwe wet.
Ukwe wet ah.
Anyway, Mali.
Nakumbuka hapo utalii na church. Hapo utalii.
Hapa na church mali church ilikuwa.
Oh, church, oh, okay.
Kwa church kubwa. Nakumbuka hizi tracks tulikuwa na hizi unaruka maji
Hizi za steeplechase.
So there was a time tulikuwa tunacheza hizo tulikuwa tunacheza around that area.
Steeplechase, eh?
Tulikuwa tunashika, unajua udidi.
Yaani msee amesema steeplechase na hata nimerealize imechange. Kitambo alikuwa anaitanga three sticks. Yeye anaita steeplechase.
Ah, si ulikuwa sema zile za riadha zile unaruka unaanguka kwa maji.
Zile za riadha.
Oh.
Eh.
Ah, sijaget.
So zile za kina
Nimesahau.
Sasa tulikuwa tunatagiwa grasshopper.
Grasshopper udidi.
Sasa unapata ile time wasee wako church. Sasa nimeenda kucheza na maboys wengine kwa hiyo poli. Sasa ile kutagia udidi katikati ya maji nikaimiss, nikaingia ndani.
Imagine hiyo aibu yote, then hizo church
Hii ya time ya Christmas.
Eh, tulikuwa tumefunga Sasa nimeingia ndani ya maji. Hiyo maji yenyewe ilikuwa chafu.
Wewe pia una hustle ya kuwa wet ama?
Alhamdulillah.
Ah,
So
Huoni kama kuna mashauri za nimwambia kuja nikupete.
Sasa
Hakuna una sweat.
Hata bila yeyuka, lakini si kama huyu.
Hadi anapumua akipanguza sweat.
So ile ilipea trauma ya kukosa kuita Imagine hivi ya so unabebwa hivi katikati ya uwanja ukienda
Pole.
Sasa uliendaje home? Home
Nilibebwa.
Oh. Madhe alikubeba?
Ilibebwa tu kwa wet.
Eh, alibeba hadi home.
Ala. Mamangu, she's a strong lady.
Matiti
Hey.
Eh.
Angekuwa makofi. Hey.
Unajua kelele lazima.
Kuna time fulani, hata nikupe story. Kuna time fulani sasa si festive holidays. Hiyo ndio tunatoka na mahali na Masako. Hata nilikuwa tu bado mrembo mrembo. Nilikuwa bado primo. Tumetoka na Masako ameenda kufanya fanya ile tu shopping za duka ni nini, tumetoka. Hata tulikuwa tumetoka town. Tukifika stage. Kuna ile tu anxiety fulani ya mtu ile unakimbia kimbia. Akaniambia, "Usikimbie tena." So anataka tutembee pamoja, tukasimama mahali. Sasa mahali nikaona best yangu tulisoma na yeye at a different primary school. Mimi nikaanza kumkimbisha. Nikimkimbisha bro. Nikiruka hiyo step, unajua kitambo kasa kulikuwa kuna zile sewage. Tunatembea kwa street. Unajua zile sewage. Sasa zikawekwa barabara zikafunika.
Yeah.
So mimi nimekimbia manze, nimeruka juu. Shukran. Umeona vile nayeyuka?
Tumia hata namba nikapige mada.
Haina noma. So unasikia?
Sewer line.
So mimi nakimbia tu sewer line. Hai. Dem kumbe alikuwa a little faster. Akakuja mbio kama kumbe ameshapiga hesabu. Hiyo place mimi naona ni kama ni dry land. Kumbe si dry land. Yeye si anajua, si anaishuka vizuri, like yeye anajua hiyo street. Sasa alikuja akaruka, akakanyaga dry land. Chap chap, akaenda hiyo pande ingine. Mimi yenye nimepiga picha ni dry land, kumbe ni sewage. Unajua sewage hukauka alafu inaacha kitu kama dry land. Oh, brother, Msee picha picha picha.
Chubui.
Ai, mamangu, 10 minutes bro. Alinishughulikia kwa barabara. Nadhani alifurahi.
Hapo tu, hapo tu.
Alisema tu, hata usitoke. Nakuja. Hata aliniambia hata usitoke. Nakuja. Hey, brother. Ah, alinishughulikia.
Comment section tupatie pia experiences zenyu.
Yaani, Ushaifanya ile itakuwa testing. Ile kwa mbio ukae wapi? Memory.
Memories what a goal. Hizo ni memories za Christmas mazee. Tume appreciate sana mazee. Mazee, sasa hizo ndio experiences zetu za Super Christmas. Sasa hii tuko msimu wa Super Christmas.
Tunawaambia
Tunawaambia aje?
Kumbuke kwamba
Manze Santa anaweza nitembelea.
The what?
Kabisa kabisa.
Kumbuke kwamba
The what nini? Unasemaje mzee?
Wenye nataka nikuwe Santa ni
Aha, unasemaje?
Ni kama hamtaki niongee bana.
Haya, sema basi.
The Pointblack Crew loves you, man.
Hiyo ndio umestruggle kusema.
Bana.
Anyway, notification. Piga
So comment section mnaweza kupatia pia memories zenyu zimekuwaje na Chris. Kabisa kabisa. Kabisa, point blank.
Point back.